East African country, that is the land of Mzee Pombe Magufuli. And what's his name?
Oh yes.
Mzee wa Taifa, Mzee John Pombe Magufuli, right? That is from the great Tanzania. We together, guys? Yes, so without much ado, ladies and gentlemen, help me welcome our only top leader, Mr. Aifa, the millionaire himself, on stage. Let's give him some round of applause.
Nafsi yangu msifu Bwana. Daddy Owen once again.
Halo? Halo? Halo?
Hi.
Tanzania tunasema tukisemaga hello mnasema hi. So nataka tu practice wote. Nikisema hello mnasema hi. Hello?
Hi.
Hello?
Hi.
Sasa kabla sijaanza nitaangalia wapi wanaweza. Tutaenda juu, tutaenda chini, alafu tutakuja hapa tumalizie na huku, si ndio? Tutaanzia kule juu. Tuko wote? Hello? Hello?
Hi.
Sijasikia bado. Ngoja tuangalie huku. Hello? Hello? Sasa nataka niangalie kama huku kuna mtu ametumia C24/7. Hello?
Hi.
Hello?
Hi.
Nimemsikia mmoja tu hapa. Tusikie na huku. Hello?
Hi.
Hello? Okay, so kwa majina mimi kamili naitwa Khalifa Khalid Abdallah, lakini kutokana na ugumu wa jina langu wengi wao wananijua kwa jina la Coach Aifa. Na nilikutana na hii biashara ilikuwa ni mwaka 2018 na kiongozi wangu Moses Adika. Nilikutana naye kwenye Facebook akanialika, nikaja huku nikaiona. Baada ya kuiona nilipenda. So of course kule Tanzania walikuwa hawajafungua training center na ilikuwa haijaingia. Nilichokifanya mimi niliamua kufocus kwenye bidhaa. Na good thing ambayo naweza nikawaambia, bidhaa zetu zinasaidia kwa 100%. Sijajua naeleweka nikiongea Kiswahili? Naeleweka nikiongea Kiswahili? Mnanielewa? Okay, so niliamua kufocus katika kutumia hizi bidhaa mimi, lakini aliyetumia mkubwa sana ni mamangu mzazi. Na unaweza ukaona kwenye screenshot kuna chat ya mimi na mama, alikuwa ana confirm kwa sababu my first package yote ile ambayo unapewa nilimtumia mamangu mzazi. Na to be honest, mamangu mzazi alikuwa na shida ya pingili ya mgongo na ni mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa sana na gesi. Sasa madaktari wake walikuwa wamesema kuwa itabidi aende akafanyiwe operation India ya kuwekewa kitu kimoja tunakiita cartilage katika pingili za mgongo. Lakini hakuweza kwenda kule, akatumia package almost mwezi mzima, package yangu ya kwanza na package ya pili. Siku moja alikuwa amekaa kwenye ile wheelchair yake, akawa anataka kuinuka, ndo mdogo wangu akawa amechelewa, kuna kitu alikuwa amekidondosha chini, akakichukua. Wakati at first alikuwa akiinama tu inakuwa ni shida mpaka waje kumnyoosha. Lakini siku hiyo wakati alitumia karibia bidhaa zote. Wakati anaendelea kutumia ile ameinuka hivi, alisikia kwenye pingili hapaumi na akajaribu kusimama. Mimi ni mzaliwa wa kanda ya Ziwa. Akajaribu kusimama, akaanza kucheza zile ngoma za kwetu kwa waya kule. Sasa ile anacheza akasema, mbona mgongo nausikia uko vizuri. That day akajaribu pia kutumia maharage. Unajua mtu ambaye ana shida ya kiungulia au kichomi kile, kila maharage lazima kitamsumbua. Sasa usiku alikuwa amepika maharage ndo akaamua kula. Nakumbuka that day alinitumia hiyo message unayoiona hapo. Na hata juzi alinitumia hiyo hiyo message, ananiambia nimetumia mchanganyiko wa sugar free na tangawizi, nasikia gesi haijanisumbua tena na sasa hivi niko vizuri. Sina vipimo vya daktari wake, lakini daktari wake alikuja kumpima, alikuwa na tatizo la pressure pia. Na kule pressure ilikuwa ikiwa juu inabidi wafanyeje? Wamlaze. Sasa hivi daktari wake naye yupo kwenye hii biashara, alimpima akasema mbona ana moyo wa mtoto. Akamuuliza anatumia nini? Alimpelekea C24/7 na Choleduz. Ndo akamwambia itabidi uendelee kuzifanyeje? Kuzitumia. So guys, tunaweza tukazipatia makofi. So baada ya hicho kitu nakumbuka nilichat na kiongozi wangu mmoja anaitwa Lida Njoroge nafikiri, na nafikiri mmeweza kumuona yule pale, anaweza kawepo kwetu. Nikamwambia, alinishauri kitu kimoja akasema, Aifa, before hatujafungua ofisi huko ya Alpha Team, cha kufanya we focus kwenye kuwasaidia watu, kugusa maisha ya watu kupitia bidhaa zetu. So mimi nikaamua kufocus hapo kuanzia 2018, 2019, 2020 niliamua kufocus hapo.
Kwa ajili ya kuweza kuwasaidia Watanzania wote ambao wana changamoto kuweza kuwaelimisha kuhusiana na masuala mazima ya supplements. Sijui mnanielewa hapo? Guys, nisiwafiche, kama kuna mtu hajatumia C24/7 anyoshe mkono kwa members. Be honest, kama hujatumia C24/7 nyosha mkono. Start to use from today. Anza kutumia kuanzia leo kwa sababu C24/7 ina wingi wa vitamin C. Kule kwetu tumeweza kupambana na corona kwa sababu moja tu. Kule tunatumia sana tangawizi, mchaichai na limau na chungwa.
Shaelewa, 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 shaelewa.
Umenipata? So hivi ni vitu ambavyo vina vitamin C kwa wingi. Mnaweza mkaona slide ya pili hapo. Ukosefu wa vitamin C kwa wingi unasababisha hemorrhoids. Kuna ambaye bado hajajoin biashara?
Wapo.
Nani ambaye hajajoin biashara? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha, nyosha, nyosha. Wote ambao hatujajoin, guys, to join ili kusudi uweze kutumia nini? C24/7. C24/7 mkiangalia hapo ni chatting ya one customer alikuwa ananishukuru. Ametumia baada ya siku 3. Wingi wa vitamin C ukiwa mwingi huwezi kupata hemorrhoids. Kule kwetu tunaita bawasiri. Lakini ukikosa wingi wa vitamin C utapata nini? Lakini pia ukosefu wa vitamin C ndio uliopelekea sasa hivi corona anaweza akafanyeje? Kwa hiyo kama wewe una hemorrhoids na unahisi huko hapa, labda nifafanue vizuri, hii ni hali ya kuwa na kinyama kwenye njia ya haja kubwa. Sio nipata? Unaota nyama kwenye njia ya haja kubwa. Hiyo ndio tunayoita bawasiri. Dalili ya kwanza ya bawasiri, wewe kama unaamka asubuhi unawashwa kwenye njia ya haja kubwa, au ukiwa umekaa unajikuna njia ya haja kubwa. Simtishi mtu, lakini hii ni true story. Nina customers wengi ambao wamenishukuru kwenye hilo. Hiyo ni dalili ya kwanza ya bawasiri. Kwa hiyo kama wewe uko hapa na hiyo dalili imekukuta leo hii, usiondoke bila kuchukua nini? C24/7. Ongea na mwenyeji wako akupe C24/7. Ukikosa take our coffee, ukikosa kahawa take our corridors. Sio tumepata kuelewana? Testimonial ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, na ukitaka kuzipata unaweza ukaangalia kwenye ukurasa wetu wa Afya Mkononi Coach, Instagram, YouTube, huko kote utakuta tukizungumzia namna ya kutumia bidhaa zetu na kuweza kupona. Tukienda slide nyingine mnaweza mkaona. Please, slide nyingine. What is that? What is that?
Koma.
The customer alikuwa anashukuru. Sasa nitamuomba MC atusomee kwa sauti tusikie. Hiyo ni Kiswahili.
Some kwa Kiswahili au Kiingereza? Ah, sioni kwa sasa. Tutamwita Diamond. Ilimsaidia sana my son, so bidhaa hizi ni konki, as in konki, konki, strong.
Coke, yani. Strong.
Kwanza anauzwa kwa kujidai na matokeo yake ni poa sana. Should I say do?
Yeah.
Oh, da. One day, yes, I will be a member of Alliance Motion Global.
Tumepata kuona hapo. Huyu ni loyal customer wa Afya Mkononi Coach. Mkienda Instagram mtazikuta nyingi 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 sana wanasifia hivi hivi. Na huyu client yuko kwenye page moja ambayo Instagram ukienda pale utaiona inaitwa Children Program 255. Alikuwa anashukuru kwa mwanae ambaye alikuwa na sickle cell na hapendi kula, ameweza kufanyaje? Kupona. Lakini na slide nyingine ya bidhaa nyingine, twende. What is that? C24/7 and Masculine.
C24/7 and the wash.
Sasa hapa nataka ladies mkae kimya. Ili janga nimeambiwa lipo hapa nani Kenya. Sio umenipata? Wangapi wanaume wakiwa kwenye mchezo wana uwezo wa kudumu dakika 7 na kwenda mbele?
Hatuelewi, hatuelewi. Hatuelewi kaka. Shaelewa kweli? Hapana, hatuelewi.
Can you zoom it? Zoom. Zoom this screenshot. Hapo kwa customer anasema kama kawaida.
Kama kawaida mpaka Tanzania mna mambo kweli. Kama kawaida mpaka unakimbia mwenyewe. Wakimbia ukienda wapi? Kilimanjaro. Hivi zile kahawa ni Non sugar au ina sukari ndani. Ndio maana tuna Zuchu, nampa sukari analamba.
So nataka nizungumze na wale ambao wako kwenye ndoa. Hii ni changamoto kubwa. Sisi kule kwetu nakuta mtu client, siwezi nikazifungua, zipo nyingi za client, analalamika, anasema kuwa do, mimi siwezi kumpa mke wangu mimba, ni mwaka wa 5, lakini wamepima wakakuta yeye yuko salama, mayai yako salama, isipokuwa mimi mwanaume ndio niko na shida. Sio umenipata? So mwanaume kama wewe unajua, nitatumia lugha ambayo nimezoea kuongea na client, nitaruhusiwa?
Ah, shwari kaka, shwari shwari.
Naruhusiwa? Okay, kuna wanaume anakwambia kuwa bwana, mi bibi yako simlizishi, yaani dakika 2 tu tayari mishe imeisha na bibi anakuwa bado ana, si umenipata? So mimi huwa nawapatia C24/7 coffee and masculine, lakini kuna wale ambao wanakuwa wanasema tuishi nayo hiyo, si ndio? Tuishi nayo nao huwa wanalalamika. So haya magonjwa ni aibu. Najua kuna mtu anaweza akawa hapa hawezi kufanyaje kuingia pale. Nenda katika Telegram channel inayoitwa Afya Mkononi Coach, utakuta shuhuda na mpangilio mzima wa hizi supplement zetu. So guys, nimeambiwa hapa masculine iko, si ndio? Hakikisha leo unaipata. Viongozi, hakikisha client wako anapata masculine, hasa kama ni mwanaume. Sio tumeelewana? Mwelekeze namna ya kuitumia, lakini pia kuna C24/7 na yenyewe inahusika hapo kwenye hizo changamoto. Twende slide nyingine. Na dozi zetu za hizi supplement unahitaji kutumia kwa takriban siku 90. Twende slide nyingine. Siku 90 yani miezi mingapi? Mitatu. Huyu ni client. Kuna wale watu ambao wanasema kuwa sasa tukikutana nao kwenye social media anasema kuwa nyie mnataka kututapeli, nyie mnataka kutupiga. Si kule kwetu tunakutana nao. Sijajua kama huko hapo kuna mtu hata atakuwa amekaa hapa anahisi hichi tunachokifanya hichi ni kumconvince yeye. Guys, sisi hatuko hapa kukushawishi. Sasa kwenye swala zima la afya, ukileta utani na afya yako wewe ndio utajijua. Umenipata? Lakini ukiwa serious ukatumia supplement zetu, trust me, hakuna ugonjwa ambao utakuwa unakuvamia katika mwili wako. Umenipata? Kwa members nazungumza na nyie, usimshawishi client wako kuchukua nini? Products, au usimshawishi client wako kufanyeje? Kujoin biashara. Share naye kwa sababu hamna aliyekamilika in terms ya afya. Si tumeelewana? Share naye na mshauri kuanza matumizi ya supplements zetu na angalau aanze na coffee. Huyu ni client ambaye yeye alitumia supplement mwezi wa kwanza hola, mwezi wa pili hola. Nikisema hola sinaeleweka eh?
Bora majibu wa mashabiki.
Hamna majibu, yani hamna majibu mpaka akafikia wakati wa kukata tamaa. Si umenipata? Mwezi wa tatu akaenda hivyo hivyo akakata tamaa kabisa. Lakini mimi uzuri huwa na tabia moja, na hii nazungumza kwa members wote. Utapompatia client wako product zetu, hakikisha unamfuatilia ndani ya miezi mitatu. Si umenipata? Mwezi wa 4 akaamua sasa ajoin, na wenyewe ikawa ni nini? Hamna kitu. Mwezi wa 5 akapotea kabisa kwenye mtandao. Nikimpigia simu ashiki, nikifanya kitu chochote arespond. Siku moja nipo nimekaa, nafikiri hii ilikuwa ni December 2020, akanitumia message, ilikuwa ni tarehe 27. MC anaenda haraka. Ilikuwa ni tarehe 27. Akawa ananiambia kuwa anashukuru sana programu ile aliachana nayo ya supplements, lakini akaendelea kufuatilizia elimu niliyokuwa naifundisha na akawa anaendelea kutumia kahawa, imemsaidia. Testimonial ni nyingi, ni nyingi, kutokana na muda tumalize. Ambacho naweza nikakizungumza kwenye huu ujumbe wa mwisho, afya ni uhai. Sio tumenipata? Afya ni uhai. Ukicheza na afya yako wewe ndio unapoteza nini? Bahati yako. Otherwise, tembelea ukurasa wa Afya Mkononi Coach, utapata kujifunza mengi zaidi kuhusiana na supplement zetu.
Asante kaka, asante. Twashukuru kweli, twashukuru. All right, thanks so much, ladies and gentlemen. Let's give Aifa 1 million for that health talk. Let's give him 1 million.